Ni nini? Shida ambacho kipo sasa hivi, hatuna wachezaji ambao wanaipambania timu, umeona? Yaani wale wachezaji ambao wanaweza, yaani wachezaji wanaifia timu kweli. Leo hii hapa ilikuwa hatutafuti alama tatu. Leo hii hapa ambacho tulikuwa tunakitafuta ni ubingwa tu basi. Leo tulikuwa hatuna haja ya kucheza mpira, ilitakiwa tu tufunge magoli, umeona? Leo hii ukija ukiniambia Mangungu amekosea kwa sababu leo hii tumekuja kucheza, wameleta timu uwanjani, unakosea.
Kwani aliyeleta timu leo, yani taarifa tangu tarehe 15,
Kwa nini unakosea? Mangungu sasa ameitwa Dodoma, lazima alikuja kwenye uongozi wa Simba na kutaarifu bwana, kule tumeenda tumezungumza hivi na rais, rais amepanga iwe hivi. Umeona? Kuja kuniambia Mangungu leo amekosea, unanidanganya. Kwa nini unanidanganya? Mangungu hawezi kwenda Simba kwamba timu inatakiwa kwenda uwanjani. Mangungu tu ni kitu ambacho hakiwezekani.
yeye kama kiongozi anaruhusije dabi mfululizo mara 5?
Kitu kikubwa.
Yeye kama kiongozi lazima awajibike. Tangia ile siku tarehe 15 tumepewa taarifa kwamba game itachezwa tarehe 15. Taarifa ya kuahirisha game, uongozi wa Simba ulikaa kimya.
Kwa nini
Hakuna taarifa yoyote ambayo ilitoka kwa mashabiki. Mpaka leo saa 5 saa 4 sawa, ndio tunakuja kwa saa 4 saa 5 wanakuja kutuambia kwamba mechi itakuwepo.
wao kuna kamchezo kalicheza hapa.
Siku zote hizi uongozi umekaa kimya. Tulikuwa mashabiki wa Simba wengi walikuwa dilema, hawaelewi tunakuja uwanjani, hawaelewi timu inajiandaa au iko kambi inajiandaa na game.
Uongozi unaonewa.
Leo tunakuja, kila mtu ameona tunavyocheza. Hakuna anayepambana kwamba tunapambana kwamba tunatafuta ubingwa.
Yaani wanaopambana ni wachache.
Sasa
Kwa hiyo mazingira haya unahisi kama timu imekurupuka tu kwa sababu uongozi haukutoa taarifa?
Ila timu ile si timu imetokea.
sisi tunajuaje? Kwa sababu walisema kwamba ukiachana game ya tarehe 15, kama tarehe 15 mechi itaahirishwa, hakutakuwa na hatutakuja kushiriki tena mechi.
Si hatukuwa na mpango kucheza.
Tumepewa sababu za kuahirisha game tarehe 15 kama mashabiki wa Simba. Hakuna sababu tulizopewa kwamba game iliahirishwa kwa sababu zipi. Na hatujaambiwa leo timu inaletwa kwa sababu zipi. Kwa nini hatukucheza tarehe 15?
Yanga bingwa.
Leo tumekuja tumefungwa. Hii game ya 5. Sio kufungwa tu, tumepoteza nini? Ubingwa.
Tuainishe matatizo. Moja, viongozi, wachezaji au nani?
Moja uongozi.
Hebu tuainishe.
Moja uongozi. Kwa sababu hata tutaenda kwa wachezaji, kama structure ya uongozi haiko vizuri, sidhani kama nini timu itaenda vizuri.
Pili.
Pili, tunakuwa tuna average players wengi. Tumemsajili Okejepha, amesugua benchi msimu mzima. Tumemsajili Mutale. Mutale amekuja kidogo huku mwishoni. Tuna Debora yuko pale amewekwa benchi na Kagoma. Tuna nini? Tuna namba 11 tu. Amekuja Mpanzu, amekuja nini? Dirisha dogo. Sasa hatuwezi kuendelea hivi kusajili wachezaji wa kigeni ambao wanakuja wanakaa benchi na wanakaa benchi na wachezaji wazawa na wazawa wengine wanaanza. Inatakiwa basi kama kusajili, tusajili wa kigeni ambao wana uwezo, ambao wanakuja kuongeza kitu cha tofauti na wachezaji wetu. Kwa hivi tutaenda msimu tunaenda, msimu huu wa usajili tunaenda. Wa kuondoka wataondoka. Mwakani tena wakuta wanaleta wachezaji ambao wanakuja tena nini? Kupasha benchi la Simba. Hatuwezi kuendelea hivi.
Kwa hiyo kama mtaendelea, maana yake Yanga ataendelea kuwaonea.
Sasa kama yani wanasema sawa, huwezi ukategemea mabadiliko au huwezi ukategemea changes kama unatumia njia zile zile. Ya unafanya jambo kwa njia zile zile afu tegemee nini? Utegemee mabadiliko, utakuwa ni kichaa.
Kwa hiyo ubaya ubwela umefeli.
Ubao ubaya unahujumiwa, hauyafeli. Unahujumiwa.
Nani anahujumu?
Viongozi wanatuhujumu. Tunamuomba tu mwenyekiti wetu awajibike kwenye hili.
Bwana, asante sana.
Tunaomba kabisa mwenyekiti awajibike.